Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, tumeangalia juu ya neema ya unyenyekevu, lakini unyenyekevu unakwenda pamoja na utii. Hakuna jinsi unaweza kusema ya kwamba umenyenyekea kwa Mungu kama haujamtii. Unaponyenyekea mbele za Mungu, kitu kikubwa kinachoonyesha, tabia kubwa inayoonyesha ya kwamba wewe ni mnyenyekevu ni ile hali ya utii. Ili tuweze kutembea na Mungu na kuishi katika mapenzi ya Mungu na kusimama katika njia ya Mungu, ni lazima, ni lazima, ni lazima kumtii Mungu. Ni lazima kumtii Mungu. Mungu ni muumbaji na ni mkuu katika ulimwengu huu na ule ulimwengu ujao. Hivyo sisi watu wote, wote, wote wenye mwili tunapaswa kumtii Mungu. Katika Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 40, sitausoma lakini utasoma wewe nyumbani. Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 40. Biblia inazungumza juu ya Mungu aliye mkuu na jinsi ambavyo tunapaswa kumtii, na wale wanaomtii Mungu anaahidi kuwabariki, bali wanaomwasi wanapata laana. Wale wanaomtii Mungu, Mungu anaahidi kuwabariki, lakini wale wanaomwasi, Biblia inasema wanapata laana. Na haya tunayapata katika Kumbukumbu sura ya 11. Itabidi tusome ili tuwe na uhakika zaidi ya yale ambayo tunajifunza. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 27 na wa 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 27 na wa 28, Biblia inasema. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 27 na wa 28. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msipoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Kutii kuna baraka, kutokutii kuna laana. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa kwanza na kuendelea, utaziona vizuri hizo baraka za kumtii Mungu ni nyingi mno, na hiyo laana ya kutokutii. Na katika kitabu hichi cha Kumbukumbu anasema baraka zitakutafuta na kukupata. Sio kwamba tu yani baraka mpaka uzifuatilie wewe, lakini Biblia inasema utakapotii. Labda tusome Kumbukumbu sura ya 28, ni mistari iliyozoeleka, lakini ngoja tusome Kumbukumbu sura ya 28, tuanzie mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ziko baraka nyingi hapo. Lakini mstari wa 15 unasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kama vile ambavyo baraka za kutii zitakufuata, zitakutafuta mpaka zikupate, ndivyo ambavyo na laana za kutokutii zitakutafuta mpaka kukupata. Lakini ashukuriwe Mungu, tunapookoka tunapewa neema ya kuwa Utii mbele za Mungu. Na hii ndiyo faida ya kwamba ukiokoka unatafuta kuyafanya maagizo yote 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 ya Mungu. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye anatamani kupoteza chochote katika yale yote ambayo Mungu anatuagiza katika Biblia. Na ndiyo maana nilitangulia kusema ukishaokoka, kitu cha kwanza ni lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Ufanye bidii kujifunza neno la Mungu. Soma mwenyewe, ukiona huelewi nenda kanisani, hudhuria ibada, hudhuria Bible study, vipindi vya kujifunza Biblia, hudhuria maombi, nenda kwenye makungamano, kwenye masemina. Ni lazima utajifunza neno la Mungu na neno la Mungu litakaa ndani yako. Na nikasema ukishaokoka lazima uwe mwenye kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Maana neno la Mungu unalolisoma na kulitafakari linashuka ndani ya moyo wako na linakaa ndani ya moyo wako na litakusaidia katika maisha yako yote. Pendwa msikilizaji, tuko na neno la utii mbele yetu. Na hii ndio mada ambayo tunajifunza mahali hapa. Hili ndio somo ambalo tunajifunza wakati huu, ya kwamba ukiokoka unapata neema ya kuwa na utii mbele za Mungu. Na nikasema maana ya utii ni kusikia sauti ya Bwana, ni kusikia sauti ya Mungu, kukubali mamlaka yake na kufanya analotuagiza. Maana ya utii ni kusikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na tunasikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Tunaposoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu anatusikizisha sauti ya Mungu. Ingawa tunaweza kusikia sauti ya Mungu kwa njia mbalimbali. Na si kusikia tu, na kukubali mamlaka yake, kwamba hapa ni Mungu anayesema na mimi na ananitaka nifanye nini. Na jambo la mwisho, kufanya yale anayotuagiza. Haitoshi kusikia na kukubali, lakini tunatakiwa kufanya yale anayotuagiza. Katika Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Biblia inasema, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tunaiona ahadi ya utii, ya kwamba tukiwa wenye kumpenda Mungu, tukiwa wenye kumsikiliza Mungu, tukifanya mambo yanayompendeza Mungu, na tukawa wasikivu, tukawa na utayari wa kumsikia Mungu anaposema nasi, tukatega masikio yetu ili tusikie maagizo yake na kuzishika amri zake, huyu Mungu anasema hatatia magonjwa ya Wamisri aliyowatia Wamisri ndani yetu. Kwa hiyo kuna magonjwa yanayotokana na kutokutii, na kuna magonjwa ambayo adui anayaleta, na kuna magonjwa ambayo sisi wenyewe tunafungua milango na yanatuvaa. Lakini kuna ahadi ya kwamba hayo ambayo yanakuwa kama ni mapigo kwa watu wasiotii, Hayo yataepukana nasi kwa sababu tutakuwa wenye kusikia sauti ya Mungu, kusikia sheria za Mungu, kusikia amri za Mungu na wenye kuzitii, kuzishika na kuzifanya. Mungu anawaagiza watu wote kila mahali wamtii. Mungu anaagiza watu wote kila mahali kumtii. Lakini kuasi ni kukataa sauti ya Mungu. Unapokataa sauti ya Mungu, Mungu anakuhesabu kwamba wewe ni muasi. Kukataa uongozi wake Mungu, kukataa mamlaka yake Mungu na kuto kufanya kile ambacho anatuamuru kufanya, huu ni uasi. Naomba nirudie. Kuasi ni kukataa sauti ya Mungu, kukataa uongozi wa Mungu, kukataa mamlaka ya Mungu na kukataa kufanya yale yote ambayo anatuamuru tuyafanye. Huu unaitwa uasi, ni kumwasi Mungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 23 na wa 24, Biblia inasema, Yeremia sura ya 7 mstari wa 23 na wa 24, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaenende katika njia ile yote nitakayo waamuru, mpate kufanikiwa. Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa upumbavu wa mioyo yao mibaya wakaenda nyuma wala si mbele. Kutii kuna kufanikiwa na kutii kuna kwenda mbele. Lakini kuasi kuna kuto kufanikiwa, na katika kuasi kuna kurudi nyuma siku zote, hakuna kwenda mbele. Kuasi kwa Adamu kulileta uharibifu na dhambi kwa watu wote. Lakini kutii kwa Kristo hadi mauti ya msalaba kulileta wokovu. Nimekwisha kulisoma hili andiko la Wafilipi 2 sura ya 8 katika vipindi vilivyotangulia nilipokuwa ninafundisha habari ya unyenyekevu. Lakini hapa ninataka nitilie mkazo. Adam aliposhindwa kumtii Mungu, akavunja amri ya Mungu ya kula lile tunda la katikati, mti wa katikati katika bustani ile, ilileta anguko na uharibifu na dhambi kwa dunia nzima. Na ndio hii ambayo ulimwengu unalipa gharama, ulimwengu unaangamia katika dhambi. Lakini kwa mtu mmoja, Yesu Kristo, ambaye aliamua kumtii Mungu, Biblia inasema hadi mauti ya msalaba, kulileta wokovu. Na ndiposa Mungu anawaagiza watu wote kila mahali watubu na kuiamini Injili. Kwa hiyo maana ya kumwamini Kristo ni kutii, na kutokuamini ni uasi. Biblia imetuagiza tuenende ulimwenguni pote. Kila aliyeokoka ana agizo hili, tunaliita agizo kuu la kwenda ulimwenguni pote tukaihubiri Injili. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, bali asiyeamini atahukumiwa. Kutokuamini ni uasi, ni kumwasi Mungu, lakini kuamini ni kumtii Mungu. Na dhambi kubwa kuliko zote ni kutokuamini. Biblia inasema watu watahukumiwa kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Kama Mungu alidiriki kumtuma mwanaye Yesu Kristo akafa kifo cha aibu pale msalabani, kutokumwamini ya kwamba aweza kukuokoa na kuyabadilisha maisha yako ni dhambi kubwa. Kwa sababu hiyo tunaagizwa watu wote tuweze kumtii Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo ambaye Mungu alimtuma. Tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari Wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Wakaitii ile imani ya wokovu, ile imani ya Yesu Kristo. Jamii kubwa wakaitii ile imani, wakaitii ile imani ya Yesu Kristo. Lakini katika Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 8. Ninataka nianzie mbele kidogo ili tuweze kuelewana. Mstari wa 3 katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza, Biblia inasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ulivyowajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wenu kwa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Hata na sisi wenyewe twaona imani mlio nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazo stahimili. Ndivyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake. Mstari wa 8. Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Kwa tunaona hapa ya kwamba wale wanaotii wanastahili kulipwa. Wale wanaotii wanastahili kulipwa, na wale wasiotii wanastahili kuadhibiwa. Wale wanaotii wanastahili kulipwa na wale wasiotii wanastahili kuadhibiwa. Baada ya kuokoka, Mkristo wa kweli anathibitisha imani yake kwa maisha ya kumtii Mungu. Ukishaokoka, maisha yako yanathibitishwa kuwa ya kweli unapokuwa mtii mbele za Mungu kila wakati. Unapokuwa mtii mbele za Mungu kila wakati, maisha yako yanathibitisha ya kwamba imani yako ni ya kweli mbele za Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza na ujinga wenu, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba Kama watoto wa kutii, msifananishwe na tabia zenu za kwanza. Tumempokea Yesu aliye mtakatifu, na yeye ametuaitia utakatifu, na anataka tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote, na hapo inatotupasa ni sisi kutii na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watakatifu kila wakati, na kwa jinsi hiyo tutakuwa wenye kumtii Mungu wakati wote. Biblia inasema mtu akisema anampenda Mungu au akisema nimeokoka, naye anafanya mambo yaliyo kinyume na neno la Mungu, anajidanganya. Unaposema nimeokoka, maana yake unasema mimi sasa ni mwanafunzi wa Yesu. Na mwanafunzi wa Yesu ameamua ya kwamba Yesu ndiye atakuwa mwalimu wake, na kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kumtii Yesu katika kila jambo na kwa wakati wote. Upendo wa kumpenda Mungu humwongoza mtu amtii wala sio kumwasi. Ukisema unampenda Mungu, utaonyesha upendo wako kwa kumtii Mungu, kushika amri za Mungu, kuzitenda amri za Mungu na sio uasi. Katika Biblia tunasoma habari za Sauli. Katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka ule wa 26. Katika waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 15. Sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 26, Biblia inasema: Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana na pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maneno haya. Maneno haya yanaongea habari ya mfalme Sauli. Yanaongea habari ya mfalme Sauli. Lakini ukisoma pale katika mstari wa 10 sura hii ya 15, unaona ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka mapema asubuhi ili aonane na Sauli. Unaona ya kwamba Mungu alimwagiza Sauli aende katika ule mji na akamwagiza ya kwamba auwe watu wote, asirudi hata na nyara katika mji ule. Lakini Biblia inasema Sauli mwenyewe anakiri hapa. Anasema nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana na pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Kuna shida iliyopo katika ulimwengu huu sasa, ya kwamba mara nyingi tumeshindwa kumtii Mungu kwa kuwaogopa watu, na wakati mwingine tumetii watu kuliko kumtii Mungu. Lakini unaona hasara iliyompata Sauli, Mungu kumkataa na Mungu kumwondolea ufalme kwa sababu ya kutokutii.
Huyu Sauli hatuambii kwamba aliiba wala alifanya uzinzi wala alikuwa mwongo, lakini alishindwa kutii maagizo ya Mungu na kuyafanya. Na kweli anajitetea, anasema mimi niliwaogopa wale watu. Wale watu alioenda nao vitani, walipoona nyara nononono, waliona ng'ombe wanono, mbuzi wanono, na wakamwogopa yule mfalme. Kwa hiyo walikuja na ng'ombe wanono na mbuzi, zile nyara nzuri nzuri zenye mafuta, na yule mfalme hawakumuua kama Mungu alivyokuwa amewaagiza. Na Sauli anafika mbele za kuhani Samueli, anamwambia nimetii sauti ya Mungu. Na Samueli anamwambia, mbona nasikia sauti ya ng'ombe, nasikia sauti ya kondoo? Na ndipo akamuuliza swali, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Mungu? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Angalia jinsi ambavyo utii ni neno la muhimu sana mbele za Mungu. Na kama moyo wangu, moyo wako hauna utii, hata nikiomba maombi ni kazi bure, nikitoa sadaka ni kazi bure. Na ndiyo maana tunasoma mahali pengine Biblia inasema unapoenda na sadaka yako mbele za Mungu na ukakumbuka una neno na ndugu yako, Biblia inasema acha kwanza sadaka, nenda kwanza kapatane na ndugu yako na ndipo uje utoe sadaka. Ina maana ya kwamba dhabihu na sadaka mbele za Mungu hazina maana kama hatumtii Mungu. Mungu atusaidie, kwa sababu kuto kumtii Mungu kunaleta hasara. Unaposhindwa kumtii Mungu, ina maana Mungu ataachilia hayo magonjwa ya Wamisri. Lakini unapomtii Mungu kuna faida, maana kuna furaha na pia kuna amani, na pia Mungu anaachilia neema na mafanikio. Mungu alimkataa Sauli asiwe mfalme wa Israeli kwa sababu ya kutokumtii. Yesu alitii na kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Katika Luka 22:42, Luka 22 mstari wa 42. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 42, kuna maneno ya muhimu hapo. Luka 22 mstari wa 42, Biblia inasema akisema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke." 43, malaika kutoka mbinguni akatokea akamtia nguvu. Ninataka tuangalie neno hili la utii lilivyo la muhimu. Mungu anapoagiza tumtii, haijalishi unapita katika mazingira gani. Lakini tunamuona Yesu kielelezo cha utii. Yeye alitii na akakubaliana na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tunashindwa kutii kwa sababu hatuko tayari kukubaliana na mapenzi ya Mungu hata kama ni ya faida kwetu. Yesu alipokuwa pale Getsemane, Biblia inasema alienda mara tatu. Mara ya kwanza aliwaacha wanafunzi wake, akaenda mwenyewe akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Akarudi akakuta wanafunzi wake wamelala katika hali ya kuugua sana na machozi, na Biblia inasema jasho lilitoka likaanguka katika nchi kama damu. Akaenda mara ya pili akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alikuwa anaona nini katika kikombe hicho? Alikuwa anaona mateso. Alikuwa anaona yale magonjwa ambayo inampasa ayachukue ili sisi wanadamu tuweze kuwa huru, tuweze kuponywa. Alikuwa anaona ile dhambi iliyokuwa imejaa katika ulimwengu, na alikuwa anaitazama katika kikombe jinsi ilivyokuwa chukizo, na ilikuwa lazima achukue hiyo dhambi ili sisi tuweze kupata kuwa huru.
Alipokiangalia kile kikombe, ile mauti ambayo anaiendea, ndipo aliposema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini utii wa Yesu siku zote alitafuta kuyafanya mapenzi ya Baba yake. Alivyoenda mara ya tatu akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako, ikiwa ni mapenzi yako, nitakinywea kikombe hiki. Na Biblia inasema aliposema mapenzi ya Mungu yatimizwe, malaika akatokea akamtia nguvu. Mara nyingi tumepoteza kwa sababu ya kutokutaka kuyatii mapenzi ya Mungu. Na Mungu atupe neema, kwa sababu ikiwa tumeamua kuokoka, ikiwa tumeamua kuifuata hii njia ya kwenda mbinguni, imetupasa kuwa watii hadi mwisho, kuwa watii hadi tutakapofika mbinguni. Hakuna jinsi tunaweza kukwepa jambo hili la utii mbele za Mungu. Katika Yohana 14 mstari wa 15 Biblia inasema, Yohana 14 mstari wa 15 Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtatii amri zangu. Mkinipenda mtazitenda amri zangu. Amri za Mungu ni maagizo ya Mungu. Amri za Mungu ndiyo mapenzi ya Mungu na ndivyo anavyotaka tufanye. Kwa hiyo hakuna upendo kama hamna kuzishika amri za Mungu, kama hakuna kuzitii amri za Mungu na kuzitenda. Mtu akijizoeza kumtii Mungu atakuwa mtumishi wa kweli, wa haki, mtumishi wa Mungu. Mtu akijizoeza kumtii Mungu atakuwa mtumishi wa kweli, wa haki, mtumishi wa Mungu. Kinyume chake, kama mtu anajizoeza kutii tabia yake, kutii nafsi yake, kuwatii watu na kuwapendeza watu badala ya Mungu, atakuwa mtumishi wa watu na hivyo hatamfaa Mungu kabisa. Ninaomba nirudie. Mtu akijizoeza kumtii Mungu atakuwa mtumishi wa Mungu wa kweli na wa haki. Kinyume chake, kama mtu anajizoeza kutii tabia yake mwenyewe, kutii nafsi yake na kuwapendeza watu badala ya Mungu aliyemuokoa, aliyemuita, atakuwa mtumishi wa watu na hivyo hatamfaa Mungu. Maana Mungu anapendezwa na watumishi wenye tabia ya kumtii yeye, waliojizoeza kumtii yeye Mungu na kuyafanya maagizo ya Mungu. Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 16. Warumi, naomba tufungue pamoja, naomba tusome pamoja. Warumi sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 18, Biblia inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa hatujaokoka, tulipokuwa hatujatubu na kumpa Yesu maisha yetu, tulitii ile sheria ya dhambi. Tulimtii Ibilisi na kutumikia sheria zake zote, na kila alichotuamuru tulitii na tulifanya kama watumwa wa Ibilisi na watumwa wa dhambi.
Na hapo sasa tunapoamua kuokoka na kutoka katika utumwa wa dhambi na shetani, tunapaswa kuwa watumwa wa Mungu. Tunapaswa kumtii Mungu kwa hali yetu yote. Na ndiyo maana anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii. Pendwa msikilizaji, yule ambaye umejitoa kumtii, huyu ndiye unayemtumikia. Ukijitoa kuitii nafsi yako, ikikwambia leo hakuna kufunga, leo hakuna kuomba, leo hakuna kwenda kanisani, leo hakuna kusoma Biblia, ukiamua kuitii hiyo nafsi yako, basi wewe ni mtumwa wa mwili wako. Lakini ukiamua kumtii Roho wa Mungu, akakwambia leo ni kanisani, ratiba iliyoko mbele yako leo utafunga, utaomba na kusoma neno la Mungu. Ukiamua kumtii huyo Roho Mtakatifu, wewe utakuwa mtumwa wa Roho Mtakatifu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi tumeamua kumfuata Mungu, na huyu ndiye tutakayemtii na huyu ndiye tutakayekuwa watumishi wake kwa maisha yetu yote. Kwa hiyo ni vyema mtu akajizoeza kumtii Mungu, na hapo atakuwa mtumishi wa kweli wa Mungu na wa haki. Na tunasoma ya kwamba ikiwa tumeamua kutokumtii Mungu, huyo ambaye tutamtii, huyo ndiye ambaye tutakuwa tunamtumikia. Na kwa jinsi hii hatutampendeza Mungu kabisa na wala hatutamfaa Mungu. Wakristo tunapaswa kumtii Mungu. Tunapaswa kumtii Mungu, tunapaswa kutii mamlaka za Mungu, tunapaswa kutii maagizo ya Mungu. Ziko mamlaka mbalimbali ambazo Mungu ameweka, ninapoenda kumalizia, ambazo tunapaswa kuzitii katika ulimwengu huu. Mtu wa kwanza ambaye tunapaswa kumtii ni mzazi wa kimwili. Ninaomba nisisitize hilo, maana watu wengine wanasema haleluya, haleluya, Mungu asifiwe, wananena kwa lugha, wanasema tunaenda mbinguni, lakini hawawatii wazazi wao. Kukosa kumtii mzazi wako wa kimwili ni uasi na malipo yake ni laana. Hakuna jinsi unaweza kufanikiwa au kubarikiwa ikiwa hautamtii mzazi wako na hata kuwa mnyenyekevu mbele zake. Hayo unaweza ukasoma katika Waefeso 6:1 na Wakolosai 3 mstari wa 20. Lakini pia kuna wazazi wa kiroho. Kuna wazazi wa kiroho ambao pia tunapaswa kuwatii. Mzazi wa kiroho ni mzazi kamili, na tusipomtii lazima kutakuwa na laana na sio baraka. Lakini pia kuna waajiri, wale ambao tunawaita mabosi. Bado Biblia inatuambia tuwatii na kunyenyekea kwao kwa sababu Mungu amewapa mamlaka. Hii unaweza kusoma katika Waefeso 6 mstari wa 5 na katika Wakolosai 3 mstari wa 22. Mambo haya yanafuatana pamoja. Lakini kuna uongozi wa taifa, kuna serikali za mitaa, kuna uongozi kuanzia mtaa unakoishi, kuna kata, kuna mtendaji, kuna mwenyekiti, uongozi wa taifa mpaka rais. Kuanzia pale chini mpaka kule juu, Biblia inasema ni lazima tuitii mamlaka iliyowekwa. Katika Warumi 13 mstari wa kwanza, Warumi 13 mstari wa kwanza kwa wale wanaoandika, na Tito 3 mstari wa kwanza. Warumi 13 mstari wa kwanza na kitabu cha Tito 3 mstari wa kwanza. Lakini kanisa, viongozi wa kanisa tunapaswa kutii uongozi mzima wa pale ambapo tunaabudu. Kuanzia mwenyekiti wa vijana, vijana mnapaswa kumtii uongozi wa vijana, uongozi wa kina mama, uongozi wa wababa wanapaswa kuwatii. Kuna wale mashemasi anakuambia sogea, unakataa. Hiyo ni laana, maana ni kiongozi wako.
Kuna wazee wa kanisa na kuna wachungaji, kuna maaskofu, viongozi wa kiroho. Katika Wafilipi 2:12, Wafilipi 2 mstari wa 12 utasoma, muda wangu umekwisha kabisa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 na Waebrania 13 mstari wa 7. Ebrania 13 mstari wa 7. Lakini katika Matendo 5:29 na mstari pia wa 40, Biblia inasema tunatakiwa tuwatii katika Bwana. Ikiwa kile wanachotuagiza kiko katika mapenzi ya Mungu, unapaswa kutii. Lakini kama unaagizwa kufanya jambo lolote lililo kinyume na Mungu, haupaswi kutii. Niseme hivi, siku moja nilipokuwa nimeokoka tu, niko mchanga, kulikuwa na vita pale nyumbani na walikuwa wanatamani kunifukuza nyumbani. Siku hiyo nimetoka kanisani nikapita, kulikuwa tukashuhudia, tulikuwa tunashuhudia huko mtaani, na jioni nikawa nimerudi nyumbani. Na kule nyumbani kumbe kulikuwa na kikao, wamezungumza sana juu yangu na baba akawa ameandaa mtego. Nimerudi, tuko jikoni tunaongea vizuri familia nzima. Baba akaniita, akaniambia, naomba uende kule kwenye chumba changu cha kulala, nina chupa yangu ya pombe iko pale uniletee. Alivyosema hivyo nikamwambia, sikiliza baba, nitakutii katika mambo yote, lakini katika hili ninaomba unisamehe. Biblia hainiruhusu. Ninakumbuka baba alikasirika sana sana sana, akasema nimeshajua kwamba sasa umeharibika, umepata watu huko nje wanakushawishi vibaya, na kama hutaki kunitii mimi baba yako hapa nyumbani utaondoka. Kaniambia kesho nitamuita shangazi yako na kaka zako na mjomba, tutakuwa na kikao na utaondoka hapa nyumbani. Basi nikaondoka hapo jikoni, mimi nikaenda kwenye chumba changu cha kulala, nikamuita Mungu. Nikaambia Mungu, ninachojua hii nyumba ni yako na sio ya baba. Kama ni ya baba anaruhusiwa kunifukuza, lakini kama ni wewe ulimpa, ina maana hii nyumba ni yako, hataweza kunifukuza. Ni kweli Mungu alisikia yale maombi. Baba hakunifukuza mpaka leo, na yeye ndiye akawa mtetezi wangu. Ninamshukuru Mungu ya kwamba tunapaswa tutii katika Bwana. Na Mungu anatuagiza tutii, na katika kutii kuna baraka, lakini katika kutokutii kuna laana. Na ukifanikiwa kutii ndio mwanzo wa maisha ya kutembea pamoja na Mungu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji wangu kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki na kuendelea kunisikiliza hadi mwisho. Ninapenda kuomba na wewe Mungu akupe neema ya kutii. Ninajua ya kwamba watu wengi wamekwama kwa sababu wameshindwa kutii sauti ya Mungu, wakadanganyika na kutii sauti za watu, na wakati mwingine watu wameona aibu kumtii Mungu, wakaamua kumwaibisha Mungu. Na kama hatuwezi kuwa watetezi wa Mungu hapa duniani kwa njia ya utii, hakuna jinsi ambavyo Mungu anaweza kututetea siku ile katika ufalme wake. Mungu atupe neema tuweze kutii. Ninaomba ushike moyo wako, ninapenda kukuombea. Mungu Baba mwenye haki, Mungu Baba mwenye nguvu, wewe ni mwema na mwaminifu. Ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Nimefurahia kujifunza mbele zako juu ya jambo hili la utii. Ninatamani kukutii wewe kwa maisha yangu yote. Mwangalie msikilizaji wangu ambaye ameshika moyo wake, ambaye anatamani kutembea na wewe, anatamani kukuishia wewe. Mrehemu pale ambapo kwa maisha yaliyopita alishindwa kukutii wewe, lakini sasa anapenda kuwa mtii mbele zako. Ninaomba umtie nguvu, umpe neema, umwezeshe, umsaidie. Baba, ninaomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.